Natumaini kama nilivyokueleza. Ngoja kwanza.
Sasa
Ngoja kwanza mwenyekiti.
Inauma, inauma, inauma. Kaburi babu yangu mimi amekufa pale, amezikwa. Mtu anakuja anajenga jengo lake kwa maana gani? Hivi angekuwa yeye ndio baba yake kazikwa pale, angekubali mtu akavamie kaburi ajenge juu ya kaburi lake? Hapana.
Baraza la Ardhi la Kata Wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza limekiri kushindwa kufanya usuluhishi wa mgogoro wa kiwanja namba 129 Block C kwa Tunza kati ya ukoo wa machifu wa Mwanza dhidi ya kampuni ya Y&P. Katika baraza la ardhi la kata wilaya ya Ilemela, mahala inaposikilizwa shauri la mgogoro wa ardhi juu ya vuta nikuvute ya ukoo wa machifu wa Mwanza na kampuni ya Y&P inayomilikiwa na familia ya Andrew Chenge. Baada ya mvutano wa nani ni nani uliodumu kwa saa kadhaa bila majibu, ikiwa ni maamuzi ya baraza hilo kuhamia eneo la tukio ili kujiridhisha.
Ni vyema kama wasuluhishi tunakwenda kujiridhisha eneo linalogombaniwa ni lipi, tujitahidi tena tukiwa kule kule tuwasuluhishe hao watu. Kama watakubaliana sisi itakuwa imekaa vizuri, tutashukuru. Lakini kama itashindikana kuwasuluhisha, inabidi tuwajazie fomu ya kuwapeleka baraza la ardhi la wilaya kwa hatua zaidi za kisheria.
Hapa machifu wamedai kiwanja ni mali yao, huku kampuni ya Y&P ikidai kuwa nayo ni mmiliki, hatua ambayo familia ya Chenge inalazimika kufungua shauri la uvamizi wa ardhi dhidi ya machifu, huku familia ya machifu ikidai eneo ni mali yao. Hapa machifu wamedai kiwanja ni mali yao, angali kampuni ya Y&P ikidai kuwa nayo ni mmiliki halali, hatua ambayo ililazimu kufungua shauri la uvamizi wa ardhi dhidi ya machifu katika baraza la ardhi la kata.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru baraza la kata kwa kusikiliza hili shauri, lakini na kuridhia kufika katika eneo la tukio na kujionea kitu gani ambacho tunakilalamikia. Kwanza nashukuru baraza limetumia busara kwa kuangalia nyaraka za pande zote mbili na kusikiliza hoja, lakini kizuri zaidi wamekuja kujionea makaburi yaliyopo. Makaburi ni mengi sana, na hata mimi kama nilifikiri nilivyowahoji nikasema hivi mtu kujenga makaburi anahitaji kibali, ikaonekana hakuna. Lakini bahati nzuri wamefika hapa, wamejionea sehemu ambapo kiwanda kimejengwa juu ya makaburi matano, kitu ambacho ni cha kusikitisha sana.
Hili ni mojawapo ya eneo ambalo mimi mwenyewe kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nimepeleka taarifa za hili eneo wizarani kwamba ni eneo mojawapo ya urithi wa vizazi vyote katika utemi wa Mwanza na Tanzania. Kwa hiyo makosa kama hayo ambayo yanayofanyika yanatakiwa watu waelewe kwamba kuna urithi ambao ukweli inauma kwamba haiwezekani kwamba kama kuna makaburi ya urithi wetu mtu ajenge juu yake. Na bahati nzuri tunashukuru kwa ajili ya wazee wetu ambao ni urithi wetu bado wapo, ambao wanajua kila eneo lililopo. Kweli humu ndani ya mlima kuna makaburi mengi sana ya machifu wengi ambao wamezikwa humu na wake zao, na pia tunaita wanaikuru ambao walikuwa naishi katika maeneo ya Ikulu pamoja na watoto wa machifu. Mimi kama katibu mkuu wa machifu Tanzania, ambapo pia Mheshimiwa Rais ni chifu mkuu, nikiwa mimi ndio mtendaji mkuu wa machifu Tanzania, ninaomba kwamba Mheshimiwa Rais ajaribu chonde chonde aangalie, tume vyombo vyake vije vipate ukweli wa eneo hili ili haki iweze kutendeka.
Christina Chenge ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Y&P, naye alinena anachokifahamu kuhusu eneo hilo.
Kwa hiyo mimi hapa nazungukwa na ziwa. Kwa hiyo sina sehemu ambayo mimi nimechukua kutoka kwa hawa watu, sina baba mwenyekiti. Eneo langu hili hapa.
Liko wapi? Kuanzia wapi mpaka wapi?
Nazunguka yani lote mpaka huko nyuma, nazungukwa na ziwa.
Anasema lote lote.
Kutokana na mvutano huo, maamuzi ya baraza la ardhi la kata limekiri kushindwa kupatanisha pande zote mbili na hivyo kulazimika kulikabidhi shauri hilo katika ngazi nyingine, yaani baraza la ardhi la wilaya.
Nakiri baraza hili limeshindwa kuwasuluhisha pande zote mbili, wadawa pande zote mbili. Hivyo sasa Kwa mamlaka nilionayo, nimeamua shauri hili nilipeleke ngazi ya baraza la ardhi la wilaya kwa hatua zaidi za kisheria.
Mimi ni Gladness Joseph, News Update Media.